Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Hatimaye mechi ya Simba pale Zanzibar imetamatika. Nipo na ndugu yangu ndani hapa, yeye ana nini la kusema baada ya mechi kutamatika? Nini ameona kwa kocha mpya? Nini ameona kwa kikosi chake cha Simba Sports Club? Dani, mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Uzima upo?
Unyama.
Hatimaye nadhani umeangalia mechi ya Simba. Una lipi la kusema?
Mpira mbovu.
Mbovu tena?
Mpira mbovu sana, lakini labda tuendelee kumpa muda kocha mpya. Lakini kwa uelekeo wa mpira jinsi nilivyoona mimi sijafurahishwa na mpira ambao umechezwa leo na timu ambayo tumecheza nayo, timu ya kawaida, lakini performance ya wachezaji wa Simba ambao tulionao ni wachezaji wakubwa, lakini performance imeonekana ni mbaya, na ndio maana tumeambulia ushindi wa goli moja na mpira wa papatu papatu.
Nini labda kocha amekosea au nini labda kocha amepatia?
Hamna chochote. Mimi sijaona mabadiliko, yani sijaona chochote kitu yani. Kwa labda tuendelee kumpa muda kocha. Maana hapa naona akina Neo Maema wanajikanyaga kanyaga pale. Lakini pia naona sasa kwamba kuna umuhimu sasa wa tetesi zetu ambazo nazisikia sikia iwe tu kweli, kwa sababu kwa labda pengine tunaweza Simba inaweza ikawa bora zaidi, lakini kwa sasa hivi sijaona kitu chochote ambacho kimeendelea pale. Sijaona mpira wote, nimeona tu mpira wa kawaida. Lakini pia Bajaber nimeona labda yeye ndo Bajaber ni mchezaji mzuri ambaye nimeona mikimbio yake na movement, nikaona kabisa kwamba ni mchezaji, footwork yako unavyoona anavyopiga mashuti, ni mchezaji wa kiwango cha juu, labda Bajaber. Lakini kwa ujumla katika kikosi chote kwa mechi ya leo bado sijaona chochote.
Umesema labda tetesi zinazofanywa na Simba Sports Club ziwe za kweli, na tetesi inayokimbiza kwa sasa mjini ni kuhusu Chama, Clatous Chota Chama, Triple C.
Kwanza inataka tumpongeze kwanza nani, tumpongeze kiongozi wetu Jenerali Captain Mangungu kwa kufanya uamuzi mzuri, umeona, wa kumleta, kumrudisha kikosini, ya kumrudisha mwana aliyepotea Clatous Chama katika klabu ya Simba Sport Club, kwa sababu Clatous Chama ni mchezaji professional, ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, anastahili kurudi katika klabu ya Simba. Kwa hiyo inabidi tumpongeze Jenerali Captain Mangungu kwa maamuzi mazuri walioamua kuyafanya na kina Magoli ili kuweza kumrejea Chama katika klabu ya Simba.
Unahisi Clatous Chota Chama akirudi ndani ya viunga vya Simba Sports Club anaweza kubadilisha mechi labda kama ya leo ulivyoiona, anaweza akaweka kitu labda?
Chama ni yule yule, habadiliki. Chama ni Cristiano Ronaldo mtupu. Chama hazeeki. Unavyomuona Cristiano Ronaldo na Chama na yeye ni vile vile. Na naona watu wengi wanabeza kurudi kwa Chama katika klabu ya Simba Sport Club, lakini atakaporudi Chama hapa atakuja wa prove, kwa sababu Chama yeye waga haongei sana, lakini prove Chama atakuja wa prove uwanjani, na ndio maana nasema kwamba Chama ni Cristiano Ronaldo mtupu, kwa sababu ameondoka nyuma mwiko, ameenda Singida, kafika pale kawapa mataji, kawa mchezaji bora mara kibao, yupo na sasa hivi amepeleka klabu bingwa ni Chama. Kwa hiyo sasa Chama huyu akirudi katika klabu ya Simba atawaprove, kwa sababu pale Chama anakosekana. Yani tangu aondoke Chama amekosekana Chama katika klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo hatuna budi kushukuru uongozi wa Simba Sport Club kwa sababu wamefanya maamuzi mazuri ya kumrudisha Clatous Chama katika klabu yetu ya pendwa ya Simba Sport Club.
Neno lako la mwisho kutokana na matokeo haya na uwezo wa mlioonyesha dhidi ya wapinzani wenu pale, eh? Je, mfano ikatokea mkakutana na Dar es Salaam Young African kwenye mashindano haya ya Mapinduzi, mnaweza mkazani, mnaweza mkawaonyesha challenge?
Nyuma mwiko sasa hivi watu ukisema mechi icheze ya Simba na Yanga sasa hivi hapa nyuma mwiko sisi tunamfunga, kwa sababu tulianza kuwashenyeta KMC pale. Umenielewa ndugu mtangazaji? Ahmed Ally na nani Ally Kamwe na wachezaji wake wote wakakimbia kama ambulance katika uwanja wa KMC pale.
Mechi ya mashabiki.
Wakakimbia mechi ya mashabiki. Kwa hiyo kuanzia hapo tukavunja mwiko, umeona, ikawa tu ni nyuma. Haya, mechi ya wiki iliyopita ile, unaona mabinti zetu wamewashenyeta mabinti zao. Umenielewa eh? Mabinti zao wamewashenyeta. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kushenyetwa, na sisi ule nyuma mwiko tushauvunja. Kwa hiyo sasa hivi ni nyuma tu, nyuma hawana mwiko.
Umenielewa? Kwa sasa hivi nyuma mwiko akija hapa hana ujanja tena kwa sababu tushauvunja mwiko.
Shukrani sana.
Asante sana.